Mishyy Mapenzi, na katika ukurasa wangu wa YouTube sasa hivi napatikana kama Mishyy Mapenzi Advisor. So ukurasa huu uko mahususi kwa ajili ya kupata ushauri kuhusiana na vitu ambavyo vinatokea kwenye mahusiano, kitu gani ambacho kifanyike kwenye mahusiano, kitu gani ambacho hakifai kufanyika kwenye mahusiano. Kitu kikubwa ambacho nakuomba ni usisahau kusubscribe, kushare na kuacha comment yako. Kitu gani ambacho unahitaji watu washauriwe katika swala la mahusiano, au wewe unahitaji kitu gani ambacho ushauriwe kwenye mahusiano. So leo nimekuandalia kitu gani na ni mahususi kwa ajili ya kina nani? Leo nimekuandalia ushauri ambao unasema hivi. Nitakutajia tabia ama matokeo ya mwanamke ambaye asiyeridhishwa katika swala zima la chumbani ama kitandani. Tutambue kwamba kuna baadhi ya wanawake wanaishi na wanaume zao lakini hawapati nafasi ya kuridhishwa pindi ambapo wapo katika kitanda. Kwa hiyo ikitokea unaishi na mwanamke wa design hii au mridhishi, je, unajua ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwa huyo mwanamke? Ni hivi hapa. Mara nyingi sana kwa wale wanaume ambao wanajua kuwasoma wanawake zao vizuri, utakuta labda unapokutana na mwanamke wako katika swala la chumbani ama katika swala la faragha, alafu ukamlipua kwa maana haujamridhisha vile ambavyo yeye anahitaji kufanyiwa, anakuwa ni mtu ambaye, kitu cha kwanza ni mwanamke ambaye ana hasira sana. Jamani, mara nyingi sana wanawake huwa wanakutana na hii changamoto. Sio kwamba ni kitu ambacho yeye anakipenda, huwaga kinakuja automatic. Unakuta labda alienda kulala na mwanaume wake, lakini mwanaume wake hajamridhisha, unakuta anakuwa na hasira, anakufokea hata yeye mwanaume wake, ama unakuta labda wale watoto wanawagombesha, kama ni vitu anafanya yani ovyo ovyo, tofauti na vile ambavyo mpangilio wa mwanamke anatakiwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo ukimwona mwanamke ni mtu ambaye ana hasira sana, yani usiku mlilala, then asubuhi unaamka ni mtu ambaye kila kitu ambacho unamsemesha hakuitikii vizuri ama hakupi ushirikiano mzuri katika kile kitu ambacho wewe unakihitaji, basi jua kuna jambo halikuwa sawa katika usiku wenu na unahitaji basi kuliweka sawa ama kulirekebisha ili kumsababisha mwanamke wako na yeye awe ni mtu ambaye ana furaha. Kwa hiyo sio kila hasira aliyokuwa nayo mwanamke labda inatokana na aidha labda kutokana na hali ya maisha, au yeye kuna vitu vinamsababisha yeye na hasira, au umemkwaza. Hapana, ila ni kitu kimoja tu ambacho ndio source kubwa ya baadhi ya wanawake ambao wako kwenye ndoa huwa wanapataga sana hasira. Utakuta labda yeye ni mtu ambaye anatamani angeweza kuridhisha. Sasa unakuta mwanaume ni mtu ambaye hamridhishi, kwa hiyo anakuwa na hasira, yani kwa nini mimi anifanyie hivi? Yani kwa nini? Kwa sababu hajafikishwa pale ambapo yeye anahitaji kufika. Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya kwanza ya mwanamke ambaye asiyeridhishwa chumbani. Na tabia nyingine ya mwanamke ambaye hajaridhishwa chumbani, kwa maana hajafikishwa pale ambapo yeye anahitaji kufika ama pale ambapo wanawake wengine wanafikishwa, anakuwa ni mwanamke ambaye ana kisirani. Kuna utofauti kati ya hasira na kisirani. Hasira unakuta mtu kuna vitu vinamkaa hapa, yani anatamani kuviongea lakini anashindwa. Kisirani ni mtu ambaye anafanya kitu, anajua kabisa ni kitu cha makosa lakini anafanya. Ni mtu ambaye ana kisirani. Kwa nini ana kisirani? Mara nyingi huwa wanakutana na hiyo hali kwa sababu anahisi kukuface, kukwambia kwamba mume wangu labda jana mimi sijafika ninapopataka. Inaweza ikawa ni shida kati yenu nyinyi. Sasa anakuwa ni mtu ambaye anakufanyia kisirani, labda anatakiwa yeye apike, anajua kabisa mwanaume wangu anarudi nyumbani anatakiwa kula, lakini yeye hapiki kwa sababu anahitaji kuulizwa, ili ukimuuliza apate chanzo cha kuanza kukwambia labda kuna shida moja mbili tatu. Kwa hiyo wanawake ambao hawaridhishwi wanakuwa na tabia pia ya kuwa na kisirani, yaani ni mtu ambaye ana kisirani. Unaweza ukakuta labda kitu hakitakii kufanyika hivyo, yeye anakifanya kwa makusudi, anahisi kwamba na yeye labda atakukomesha ama atakomoa vile ambavyo yeye anajisikia na wewe uweze kujisikia hivyo hivyo. Kwa hiyo Ni mtu ambaye ukikutana na hili darasa ama huu ushauri unaweza ukamsoma mwanamke wako kwamba labda ulikutana naye usiku ukawa ni mtu ambaye hujamridhisha, kwa hiyo atakuwa anaishi katika hizi tabia. Kwa hiyo zinaweza zikakusaidia kwa namna moja ama namna nyingine kujirekebisha pale ambapo ulikuwa unakosea. Lakini changamoto nyingine ambayo wanawake wanaolala na wanaume zao alafu hawajaridhishwa pale ambapo wanahitaji kufika ama walikuwa wanatamani kufika. Hii mwanaume sio kwamba ni kitu cha kusema labda ni cha kudanganya, ni kitu cha ukweli, kwa sababu kuna wanaume wamekutana na hizi changamoto. Unakuta unakutana na mwanamke kitandani, unakuwa ni mtu ambaye haumridhishi. Sasa kuna vitabia ambavyo mwanamke huwa anavionyeshaga. Na kitu kingine mwanamke ambacho huwa anakionyesha kama pale ambapo mlikutana chumbani alafu haujamridhisha pale yeye anapopataka, anakuwa ni mtu ambaye wa majibu ya ovyo. Majibu ya ovyo kwa maana gani? Ni kwa maana hasira. Tunarudi katika ushauri namba 1. Hasira ni kitu ambacho kinasababisha watu kuwa wanaropoka ropoka. Kwa hiyo unakuta mwanamke anakuwa ni mtu ambaye ana majibu, yani majibu ya ovyo ovyo, ni mtu ambaye anaongea maneno mabaya juu yako, kwa sababu sio wanaume wengi wanapata nafasi ya kujua kama mwanamke wangu nimemridhisha au sijamridhisha. Sasa utakuta umeshalala naye tayari, alafu yeye hajaridhika, kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye hasira zikimzidia, ule uchungu umemkaa hapa, anashindwa kujimanage kitu gani ambacho anatakiwa akiseme, kitu gani ambacho hataki kukisema, unakuta anaanza kuropoka maneno ya ovyo, wakati mwingine anaweza kawa yanakukera. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unajua kusoma tabia za wanawake ama ni mtu ambaye umepata bahati ya kukutana na ushauri wa leo, basi unaweza ukajua kuna shida mahala fulani. Sio swala tena la kuanza kugombeshana, ama sio swala tena la kuanza labda yani kuanza kupigana, au unajua kuna kitu fulani hakijakaa sawa mahala fulani. Endelea tena, tabia nyingine ambayo mtu anaionyesha kama ulilala naye alafu hujamridhisha, hasa kwa wanawake, anakuwa ni mtu ambaye wa kununa. Jamani, sometimes mwanaume unaweza ukakutana na mwanamke kitandani, mkalala, mkafanya vitu vyenu, lakini kumbe yeye hajaridhika. Sasa kama hajaridhika, unajua kumwambia mwanaume kwamba yani baby, hapa mimi sijaridhika, ni kitu kigumu sana, kwa sababu yani ni tukio ambalo ukimwambia mtu of course utajisikia vibaya. Alafu yani mtu akija kukuambia kwamba yani sijaridhika, ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya memori yako iharibike hata ya mwezi mzima ikawa inavurugika. Kwa hiyo unakuta mtu ananuna. Sasa kwa nini ananuna? Mara nyingi sasa sisi wanawake uwaga tunahisi ukiwa una tabia ya kununa, mwanaume akikuuliza utapata nafasi ya kumwambia. Sasa unakuta mwanaume mwingine hajui, alafu wewe umenuna, yeye ni hakujali. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye hakujali, inaweza ikawa ni shida sana. Kwa hiyo mwanamke kama hajaridhishwa anakuwa ana tabia ya kununa nuna, yani ni ananuna tu, ananuna. Kwa nini hataki kusemeshwa, hataki kufanya hivi? Kwa hiyo wakati mwingine mwanaume unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unasoma mazingira ya mwanamke, kwa maana umelala naye usiku alafu asubuhi ameamka anaanza kuwa na hizo tabia hasira, kisirani, maneno machafu au ananuna. Unatakiwa kutafuta namna ya kulitatua hili tatizo, ila usitumie nguvu. Na jambo jingine naweza nikasema ni la mwisho kulingana na muda hauniruhusu. Kingine ambacho wanawake huwa wanakionyesha sana wale ambao wameolewa, kama ikitokea haridhishwi na mwanaume wake, kitu gani ambacho anakuwa anakionyesha ni mtu ambaye anachelewa sana kulala, kwa sababu huwa anahisi mwanamke nikiwahi kulala labda atataka na yeye kuja kulala, au atataka tuendelee kufanya kile kitu ambacho kimetuleta kitandani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anachelewa kulala, yani anaingia kitandani wewe tayari umeshalala, ili mradi usiweze kumgusa wala kumsumbua kwa swala lolote. Kwa hiyo ukiona mwanamke wako amechange ghafla, yani katika swala lile la kulala unakuta yeye ni wa mwisho, unaweza kumwambia mke wangu mbona huji kulala? Akwambia nakuja, kuna kazi namalizia, au wakati mwingine hakusemeshi.
Basi ujue kuna vitu haviko sawa, unatakiwa kuviweka vikae sawa, kwa sababu hakuna kitu kizuri katika maisha ya ndoa ama ya mahusiano kama kutendeana haki ama kufurahishana. Kwa hiyo ukiona labda mwanamke wako anaishi katika hizi tabia, hafurahii, haumridhishi vizuri, alafu wewe ukawa unaridhika, basi jua ni mwanamke ambaye utaishi naye kwa tabu sana, kwa sababu wanawake sisi huwa tuna tabia nyingi, mbali na hizi ambazo nimekutajia, huwa tuna tabia nyingi sana ambazo tunazionyesha pindi pale tunapokutana na wanaume ambao hawaturidhishi. Kulingana na muda hautoshi, hakikisha basi kama unahitaji ushauri zaidi, kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya, unaweza ukanicheki katika WhatsApp yangu nikakushauri vizuri kabisa kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili kama mwanamke wako haumridhishagi mkiwa kitandani uweze kumridhisha vizuri. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor, so usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, na niseme mpaka wakati mwingine tena.